Naona amekuja kiunyama kabisa hivyo, lakini pia ametokelezea kama kamanda fulani. Vipi kwanza brother, mambo vipi?
Safi na kwaje?
Safi, naona tumekuja kuisupport timu yetu.
Kama kawaida.
Leo tena Simba inarudi dimbani, mchezo wa kimataifa. ASEC Mimosas ni moja kati ya timu ambayo mnaifahamu, mmekutana nao, mliwafunga hapa, lakini nao wamewahi kuwafunga kwao. Leo tena karata nyingine, unafikiri mchezo wa leo utakuwaje?
Mchezo wa leo Simba kushinda tunashinda. Kwa sababu gani tunashinda? Tumefanya vibaya huko nyuma. Baada ya kufanya vibaya hapa katikati akatokea mengi sana. Na imani viongozi wamekaa na wachezaji wameongea kuyaongea. Kwa hiyo leo watacheza kwa morali kubwa sana na imani hiyo. Yeah.
Na jana wakati kocha akiongea alizungumzia kuhusiana na kikosi chake kuanza. Aishi Manula ni majeruhi, akasema hatoanza, lakini pia Clatous Chota Chama alisema ataangalia kwa sababu alichelewa kufika. Unafikiri Manula akikosekana golini timu itakuwa ina wasiwasi wa kupoteza, ama Ali Salim aliyopo na Ayub Lakred wanatosha kuiongoza Simba kuchukua ushindi siku ya leo?
Yaani kwa asiyojua anaweza akahangaika. Kwa mimi ninaojua mpira siwezi kuhangaika. Pale kuna kipa anaitwa Hussein Abeli. Yule kipa ni mzuri sana. Chelewa, lakini Simba hamtumii. Chelewa. Kuna wachezaji pale Simba walio wengi hawatumii. Ndio maana leo hii inafika hatua hawa kina Chama, mfano kama hivi ndio kama leo kashatoka huko amechelewa, wanamjadili sana kutokana na fanyaje? Washaka ili kwa Chama ndio Chama. Ila kuna wachezaji pale Simba ukimtoa Chama, kuna wachezaji wazuri zaidi ya Chama, ila hajapata nafasi ya kucheza. Yeah.
Na vipi imani yako wewe kama shabiki wa Simba kwa kocha ambaye anaiongoza leo Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola ndo wanaiongoza Simba, lakini pia tuliona wakiongoza kwenye mechi mbili za nyuma Namungo na Yanga. Leo tena imani yako mchezo huu mkubwa ikoje kwao kwa makocha hawa?
Na imani nayo kubwa sana kwa sababu nimeangalia mechi na Namungo, hata kama tumetoa sare, lakini kama makocha kuna kitu alikionyesha. Waliangalia mpira unavyochezwa, wakaangalia walioko mbele, wakafanya sababu mbili, Chama na Saido, na mpira kubadilika. Sasa mimi ombi langu iwe vile vile, yani asiangalie jina wala asiangaliwe mtu, yani wasiogope mchezaji kukaa benchi. Yani wanapofeli viongozi wa Simba na makocha wao wanaogopa baadhi ya wachezaji ambao wamezoleka majina yao kuwaweka benchi, wanafeli hapo hapo. Yani wakipata ufumbuzi hapo Simba iko vizuri, kwa sababu Simba ina wachezaji wazuri, wachezaji wa kueleweka, ila hawapewi nafasi. Wanaopewa nafasi umri ushaenda, na kuna wengine mafaza. Unaelewa? Yeah.
Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinazungumzwa kulingana pale Simba ambapo ilikuwa imetoka kupoteza zile goli 5 kwa Yanga, lakini pia mchezo wa Namungo ikatoa sare, wakaanza kusema huenda Simba inatakiwa kufanya usajili. Kwako wewe, tunaelekea kwenye dirisha dogo, Disemba 16 linafunguliwa. Unafikiri sehemu gani ambayo ungetamani viongozi wako waiongezee nguvu?
Simba haina shida ya wachezaji. Yaani kama viongozi wa Simba tunajielewa, haina shida ya wachezaji. Mfano kama Onana, Onana mchezaji mzuri sana. Ila Onana anacheza mpira wa kitoto. Sijui unaelewa? Yaani Onana mchezaji mzuri sana. Ila Onana anacheza mpira wa kitoto. Yule viongozi ambaye anajielewa itakiwa aitwe. Au kocha ambaye anajielewa itakiwa amuite. Wewe mpira wako ni mzuri. Una fitness, unakimbia, ushaelewa, unapiga pasi, unapoamua kupiga pasi. Lakini unafanyaje? Unacheza mpira wa kitoto. Cheza mpira kikubwa, cheza mpira wa kitimu. Sio mpira kama vile unacheza mpira wa matambara mitaani. Cheza mpira wa kitimu unaonekana. Penye kutoa pasi, toa pasi, penye kufunga funga. Unaona kama Miquissone. Miquissone mpaka leo hii ana shida nyingine zaidi ya uzito. Wewe kama kiongozi au wewe kama kocha unashindwaje Miquissone kumuondoa uzito?
Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema Simba imefanya makosa kumrudisha Miquissone, Simba haijakosea, ila wanatakiwa kumpa training tu, atakuwa fit kama yule Miquissone.
Simba katika usajili wote hamna walipokosea. Simba usajili wao hamna walipokosea. Kukosea kwao wamewasajili wale wakaachia mle ndani. Mwisho wa siku wanawatumia wale wa siku zote. Na ndio shida ilipoanzia hapo. Na ndio maana Simba leo hii ikafika hatua hata Kagera Sugar, shaelewa, akiforce apate goli anapata goli. Kwa sababu timu pinzani imechukua mpira. Kuna baadhi ya Simba, baadhi ya wachezaji wa Simba kule mbele hawafanyi kazi, kufanyaje?
Ya kuwakimbiza mabeki kwa nyanya mpira. Unaelewa? Wanawaacha wakitumaini kwamba kiungo namba 6, namba 5, namba 2, namba 3 atakaba. Mpira kama huu siku hizi hamna. Unaelewa? Mpira sasa hivi inatakiwa wote mkimbie uwanjani. Yaani inatakiwa mchezaji ukimbie uwanjani. Mpira mnapokonywa, wewe unatakiwa ukimbie uwanjani ukakabe. Mkichukua mpira kimbia ukashambulie. Sasa Simba kuna baadhi ya wachezaji hawako hivyo. Kuna baadhi ya wachezaji kama Chama na Saido wale mafaza. Shabalala, Kapombe wale washachoka. Umeelewa? Wamekimbizana miaka 14. Sasa hivi washachoka, anatakiwa pumzike. Unaelewa? Sasa kiendelea kuangalia watu wale. Ndio mwisho wa siku haya sasa. Kwa sababu ashaongelewa zaidi tofauti mechi ya Yanga. Kabla mechi ya Yanga watu tushaongea kwamba hawa wachezaji wamechoka. Unaelewa? Inatakiwa apumzike. Hawa kina Duchu kina Mwenda ndio muda wao kucheza sasa hivi. Jamani, huko Madrid alikuwa kina Marcelo. Unaelewa? Akina Marcelo, akina Ramos, akina Benzema, akina Casemiro waambii kitu kuhusu Madrid. Lakini fika wakati wakachana na timu, unaelewa? Wakaja wengine wakacheza timu. Sasa Simba kuna baadhi si viongozi si niseme, yani bado wanataka kutembea majina yale yale ya kila siku. Unaelewa? Majina yale yale ya kila siku. Iwe ligi kuu, iwe klabu bingwa, iwe shirikisho, iwe mechi ya kirafiki, utakuta majina hayo hayo ya kila siku. Wewe unajua uwezo wa Senabeli?
Hatuwaoni uwanjani, hawapewi nafasi.
Uwezi kujua. Unajua uwezo wa Miskaze?
Hawapewi nafasi.
Unaweza kujua uwezo wa Abdalla Hamisi?
Hawapewi nafasi.
Uwezo wa Duchu?
Hawaonekani.
Haonekani. Sasa nani atafanya aonekane? Ndio upate uongozi ambao uko busy na mpira.
Lakini moja kati ya sababu nyingine ambayo walikuwa wakiitaja mashabiki, nyinyi mlikuwa mnazungumza, lakini pia na baadhi ya viongozi wenu wanasema wachezaji wa kigeni siku hizi wakija wanakuwa hawana uchungu na mechi, hasa hizi kubwa za dabi, ambapo ikafika tu mpaka wale waliokuwa wanapiga picha baada ya dabi watu wanawalaumu. Unafikiri lile ni swala la kuwalaumu wachezaji kupiga picha baada ya mechi?
Usiwalaumu wachezaji, jilaumu kiongozi mwenyewe, sio mchezaji. Jilaumu kiongozi mwenyewe, kwa sababu mwambie mchezaji wewe ndio Simba inakutegemea. Unaelewa? Kuna baadhi ya wachezaji wameshikwa mabega kwamba wewe ndio Simba umeibeba. Wewe ndio Simba umeibeba. Wewe ndio Simba umeibeba. Ile Simba mimi ndio maana nasema kila siku Mgunda alikuwa kocha mzuri. Sema Mgunda ulimpoza uzao na rangi yake. Unaelewa? Kwa sababu sisi ndio kipindi kile tupo na Mgunda au akina Gadiel Michael, akina nani, akina Mwenda, akina nani walikuwa wanacheza mpira unaeleweka. Unaelewa? Amekuja kocha huyu, sijui alimwambia kwamba huyu ndo anaanza, basi niwashika hao wanaoanza. Huu mpaka leo. Unaelewa? Leo hii Simba sio kuhangaika kipa wakati Abeli yupo. Umeelewa? Leo hii Simba sio kucheza pale namba 6 nini, namba 6 ya shida wakati pale namba 6 ipo. Chamaloni unakuta kocha mwenye upeo wa ukocha. Chamaloni namba 6 mzuri. Unaelewa? Tia pale Amisikaze au tia Kennedy pale, Chamaloni sogeze mbele kwa sababu wale wana asili aina moja. Chamaloni na Inonga wale wote wafanye wakubwa. Hakuna mtoto kumtuma mwenzake. Umeelewa? Yanakia patikani mkubwa na mdogo. Nenda na kwenda, mimi namaliza. Sasa Chamaloni na Inonga wale wote wako sawa, lenki sawa. Sijui mnaelewa hapo?
Kwa nataka kusema hakuna mtu ambaye atakuwa kama wa kumwagiza mwenzake ndani, fanya majukumu yako.
Hakuna kiongozi zaidi ya mwenzake. Umeelewa? Yaani Chama na nini nani huyo Chamaloni na Inonga, hamna kiongozi wa kumuongoza mwenzake. Sasa wale watenganishe, wale mafahali wawili watenganishe. Wewe sogea juu, wewe kaa chini. Mtafute mtoto mwekee pale, hatumwe. Kakabe pale na kaba, nenda pale na kwenda. Ukiwacha vile vile ndio shida.
Okay. Utabiri wako ni nini sasa leo ASEC Mimosas na Simba ngapi ngapi leo?
Kama makocha wale ambao makocha wa mpira wakibadilika wakawa makocha wa mpira, si matatu tatu tutashinda, nne tutashinda.
Tatu zimo.
Nimekuambiaje, kama tabadilika si tunashinda, ila kama takalili kazi ngumu, kwa sababu SKB Mimosa atakuja pale, watakimbia uwanjani. Simba kuna baadhi ya wachezaji wanakimbia uwanjani, wengine hawakimbii. Ushaelewa? Kwa hiyo tatizo hilo. Kwa hiyo ukisema kwamba leo naweza tukashinda kweli, kwa sababu washasemwa. Ushaelewa? Kwa hiyo mechi ya leo inaweza kashinda kwa pressure ya mashabiki na viongozi. Ushaelewa? Kuondoa pumzi kwanza. Lakini sio level yao hiyo Simba sasa hivi. Changanya kikosi, tia watu. Kuna watoto pale wanaucho kucheza mpira. Yaani mpira anataka kupiga mpaka mpira ukasirike. Yaani pale Simba kuna wachezaji wanataka kupiga mpira mpaka mpira ukasirike. Sio kuna baadhi ya viongozi wanabania.
Mimi nashangaa tu wageni ana rangi ya kizungu, lakini mambo anayofanya mbona meusi sana.
Lakini watu walikuwa wanataja huenda labda Barbara rudi Msimbazi pale. Unafikiri ni sahihi Barbara anawezekana?
Ikiwezekana kama ni kiongozi kweli wa mpira tunamjua Barbara, ikiwezekana arudi, wala haina shida yoyote. Barbara kurudi wala sio tatizo. Sisi tunataka pale mfano kama Mo anatakiwa yeye amesema kwamba mimi kwenye mpira sasa hivi siko sana, japo napenda Simba. Namtafuta mtu akae nafasi yangu. Sasa amtafute mtu ambaye mwenye uchungu na Simba. Yaani asinitafute mwanachama wa Simba. Kuwa mwanachama, hata mshabiki wa Yanga anaweza kuwa mwanachama wa Simba. Amtafute mshabiki wa Simba. Yaani mshabiki kwanza, sio mwanachama. Mwanachama kuchukua kadi tu. Mshabiki wa Simba ambaye kifungo lake inauma. Tunaelewa? Sisi wengine tupata afueni jana. Huko mitaani huko afueni imekuja jana.
Kwamba
usiku mpaka asubuhi hii tukiwaangalia wenzetu wamekuwa kama wachawi vile ambao wamefumaniwa. Wanaangalia chini. Ndio kidogo kuna afueni sasa hivi.
Kwamba furaha ya Simba zile goli 5 walizokuwa wanapiga kelele jana zimeisha mwisho.
Sio furaha yetu, bali ja furaha, ila kuna baadhi ya vitu vipungua kidogo. Palikuwa na vurugu sana hapa katikati hapo. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kuna afadhali. Sasa viongozi wa Simba tulie. Tunamwomba bosi wetu Mo atafute watu wa mpira. Yaani asiongee mafumbo kwamba Simba hapa kuna watu mimi sijui wananifanyia nini, hawaeleweki, hawapendi Simba. Hawaseme fulani na fulani fulani na yeye ndio bosi. Kwani aone kina engineer wale? Dadi mkamchukua yule kaambia kaa hapa fanya kazi. Ndugu kwa ndugu, anasema ndio anasema yule. Wanaendana hivi. Kama mtu amuelewe amchopoe amtoe amweke pembeni kule. Anatafute mfanyakazi wa mpira, mweke kwenye mpira. Sio umeelewa? Yaani haina haja tena kufumbia fumbiana. Sio unaangalia huku unaangalia huku. Huyu simuelewi. Mtoe mweke kule. Unaelewa? Huyu unamuelewa kwa sababu Mo ni mshabiki wa Simba. Ndio maana Mo anafika hatua muda mwingine anaandika message kujisahau kama mshabiki kwa sababu inamuuma. Sasa kama inamuuma inabidi amtafute kwa nafasi yake ambayo ameiacha. Akamweka tu wageni, amtafute mtu kwanza awe mshabiki wa Simba. Amjue kwamba ni mshabiki wa Simba, sio mwanachama wa Simba. Asimtoe mtu kiwandani akamweka kwenye masuala ya Simba. Amtafute mshabiki wa Simba, asimtoe mtu kiwandani akamleta kwenye masuala ya Simba. Anakosea, ndo kama vile kiongozi anamchukua kocha. Wewe hata kama una taaluma ya kujenga nyumba, sawa, ile nyumba yako inavyojengwa inavyoendelea unaijua kama nyumba yangu hii inaenda mnama au inaenda vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo kina Mangungu na kina Tuageni walishindwa kugundua tangu kipindi kile kabla mechi ya Yanga kwamba huyu kocha sisi hatufai. Walijisahau. Inafika hatua hata Mtibwa Sugar anapata goli, akiamua kupata goli. Yaani pale takiwa papa wasituke. Kwa nini inakuwa hivi kila siku? Tunashinda hata na timu ndogo lakini pia tunapigwa sisi. Kwa nini? Pale pangechukua hatua. Wamechukua hatua ndio kama hivi maji yashamwagika, asileki tena.
Basi shukrani sana.
Hapo haina shida.